Mimi Jumaa Aweso ambaye nimepewa dhamana ya kuwa waziri wa maji kwenye hii wizara, naamini maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi. Naamini maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na nyinyi, na maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na sisi sote. La kwanza ni waombe, mmeniita na nimekuja, lazima wakaguzi wetu wa ndani tuseme unyonge basi, unyonge basi. Mkaguzi ni mtumishi. Wizara ya Maji, dereva ni sehemu ya wizara, umeelewa vizuri? Mkaguzi, mhasibu, manunuzi, mkurugenzi, wote sisi ni sehemu ya wizara. Kila mmoja ana nafasi ya mchango. Kwa hiyo sisi tunathamini mchango mzuri ambao mnaofanya, lakini pamoja na haya ya mazuri ambayo mmeyafanya, lakini ninachokisema unyonge basi. Nitakuwa pamoja na nyinyi, kushirikiana na nyinyi, siku moja mje kunikumbuka kwa kipindi ambacho tumefanya kazi katika wizara hii ya maji. Kwa kila mmoja wetu aweze kufanya kazi kwa nafasi yake ili kuweza kuleta maendeleo. Umeelewa vizuri waziri, mtakatiwa. Umeelewa vizuri? Tutaweka bwana hawa, kwani wakiwa kama wakuu wa idara kuna tatizo gani? Kwa hiyo akipata nafasi hii, maanake unampa nafasi ya kuweza kuhakikisha na pia na maslahi yake, atapata gari, ataweza kwenda kufanya majukumu yake. Lakini mwisho wa siku nina jukumu hili, sina tatizo nalo kama kiongozi mwenye dhamana, nina kazi ya kubadili mindset. Lazima watu waelewe nini maana ya mkaguzi. Mkaguzi sio mtu mnoko mnoko, yani kwamba bwana huyu mnoko, yani ndivyo imejengeka hivi. Yani watu wanaishi kwa mashaka. Hii nadhani linatakiwa tuitoe.
Ukaguzi wa ndani umefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuibua mapungufu mbalimbali ambayo yangeathiri utekelezaji wa miradi na shughuli za taasisi, ikiwa ni pamoja na kutoa ushauri wa kuboresha udhibiti na hatimaye kuongeza thamani ya utendaji wa taasisi husika. Mbali na mchango wa ukaguzi wa ndani katika kuongeza tija ya utendaji wa taasisi, wakaguzi wa ndani wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazoathiri ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya msingi. Wakaguzi wa ndani wakuu katika mamlaka nyingi za maji wamewekwa katika nafasi za chini ukilinganisha na wakuu wa idara, hivyo kuathiri utekelezaji wa majukumu ya kikaguzi katika maeneo yafuatayo. A. Kukosa uhuru, yaani independence and objectivity, pindi anapokuwa na wajibu wa kumkagua mkuu wa idara ambayo yuko juu yake kimamlaka na kimaslahi, hivyo wafifishwa. B. Wakuu wa idara kuwa na nguvu ya kumwazimia mkaguzi wa ndani mkuu kwa kuwa yupo chini ya wakuu wa idara kimamlaka, hivyo kuathiri utendaji wa mkaguzi. C. Mkaguzi wa ndani kushindwa kutekeleza jukumu lake kama mshauri katika masuala mbalimbali ya taasisi, yaani trusted advisor, kutokana na kwamba wanaopaswa kupokea ushauri huo humuona mkaguzi wa ndani yupo ngazi ya chini kimamlaka ukilinganisha na wale wanaopaswa kushauriwa.
Naitwa Paul Temba, ni mkaguzi mkuu wa ndani ya Wizara ya Maji. Katika mamlaka zetu za maji bado kuna changamoto ya nafasi ya wakaguzi wa ndani, kwa maana kwamba kuna sehemu nyingine wakaguzi wa ndani sio sehemu ya management, yani kwa hiyo ule ushirikishwaji wa maamuzi ya moja kwa moja ya taasisi hawapati nafasi aidha ya kuweka input zao au kukosoa. Mara nyingi wanakuja kukutana na maamuzi ambayo tayari yamekwisha kufanyika. Kwa kuwa leo tulikuwa na bahati ya kuwa na Mheshimiwa Waziri, changamoto hii ameibeba na ameelekeza kwamba tutakuwa na kikao cha management ambacho tutapata uwakilishi wa wakaguzi wa mamlaka za maji waje tuiweke hii changamoto na kuangalia namna gani tunaweza kuitatua.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.